There are women who can explain very quickly from different points. There's input locations, there's farm, also some store, and also value addition training center. This is the Farmer Service Center. There are a lot of activities which are taking place here.
Equality and women's rights is about human rights and democracy. It's about the right to have rights, but also to participate, being represented.
Mradi huu wa Farm Africa kushirikiana na UN Women ni mradi unaolenga kuwezesha wanawake kiuchumi. Tuko katika kijiji cha Mnang'ana ambako kama mnavyoona liko ghala la kuhifadhia mazao. Ghala hili limejengwa na Farm Africa kwa ushirikiano na UN Women chini ya ufadhili wa KOICA, na kwa ujumla wake mradi huu umeweza kufikia wakina mama zaidi ya 500 ambao wamepata mafunzo mbalimbali ya kilimo cha alizeti, masuala ya kuongeza thamani na masuala mazima ya masoko. Lakini sambamba na hilo, kupitia mradi huu umeweza kuwasaidia wakina mama pamoja na watu wengine wa jamii ya hapa kuweza kuboresha chama cha ushirika cha Mnang'ana na vyama vingine vya majirani ambao chama cha Munyu pamoja na AMCOS ile ya Dung'unyi ambayo iko maeneo ya Kipumbwiko. Kwa ujumla wake hapa katika wilaya ya Ikungi kupitia halmashauri ya wilaya ya Ikungi na wadau mbalimbali, watu wamepata fursa ya kujifunza kwanza masuala ya mbegu bora, lakini pia elimu kuhusu masoko na haya mazungumzo ya kibiashara kati ya wakulima pamoja na watoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo kituo cha Mnang'ana hii AMCOS na AMCOS zingine zimekuwa kama kituo cha kutoa huduma kwa wakulima, na wakulima wamefaidika kwa sehemu kubwa, na ndio maana umeona katika mazungumzo yetu ya leo ilikuwa ni kujaribu kushare au kuonyesha mambo ambayo yamefanikiwa kuhakikisha kwamba watu wanapata hiyo message. Lakini pia balozi ameweza kusikia faida za mradi na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambayo ipo ambayo inahitajika kufanyia kazi sasa hivi ni teknolojia ya vipando au mashine za kupandia. Tumeona wanazo kupitia Hans Machinery, ziko chache, lakini wanaita wadau na watoa huduma mbalimbali wasogeze huduma karibu. Hizi huduma ziko mijini, lakini huku vijijini zinahitajika kwa wingi na kuona kwamba zitaboresha kurahisisha shughuli za kilimo. Na jambo lingine ambalo limeweza kuzungumzwa sana hapa ni kuongeza kasi ya kilimo. Mbegu zipo, wana store sasa ya hifadhi ya kuhifadhia mbegu. Wadau wameanza kujitokeza kama Mezzanine na wengine. Kwa hiyo sasa akina mama pamoja na jamii ya hapa wachangamkie sasa fursa ya kuongeza maeneo ya kilimo na kulima kwa kufuata utaalamu ambao umekwisha kufundishwa kupitia mradi huu, ili waweze kuongeza mazao, kipato na kuweza kupata soko kubwa la nje ya hapa Mnang'ana.
Anza.
Jina langu naitwa Rukia Jumanne, ni mwanachama wa chama cha ushirika cha Mnang'ana AMCOS, pia ni mjumbe wa kamati ya wala. Mnang'ana AMCOS tunajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo, masoko na vitu vingine. Tunalima bustani. Kwa hapa sisi tunapokuwa tumeshalima alizeti, tumehifadhi ghalani, tunakuwa tunasubiri ule msimu ukifika na bei nzuri tunauza kwa pamoja. Hatuishii tu pale pale. Wanawake wa Mnang'ana AMCOS tukaamua tuongeze kipato, maana baada ya kuuza alizeti hatujakaa tusubiri mpaka msimu unaofuata. Tunaamua sasa tufanye ile shughuli ndogo ndogo ya kutupatia kipato. Kwa hiyo tukaona bora tufanye kazi ya kukamua alizeti. Tunapoenda kukamua mafuta tunakuja kuuza hapa. Kwa hiyo sisi tunachukua alizeti hapa tunaipeleka mjini, tunaenda tunakamua, tunakuwa tunanunua vifungashio, tunapaki, tuna lebo yetu, tunaweka, tunakuja kuuza. Kwa hiyo sisi kama Mnang'ana na wanawake wa Mnang'ana AMCOS tunakutana na changamoto nyingi. Kama tunavyolichukua gunia hapa tunalipakia mpaka mjini ni shilingi 2000. Unaenda kulisaga shilingi 6,000. Na ukishapata mbegu nzuri unaweza ukapata lita 20 mpaka 28. Lakini kama ni mbegu mbaya unapata lita 20 au 18. Sasa kama tunakuwa tunapata mashine yetu hapa, hiyo mashine itatusaidia kupunguza zile gharama ambazo tungekuwa tumeepukana na gharama za usafirishaji za kwenda mjini na kurudi.